Madereva takriban madereva kama 35 kwenye mabasi ya masafa marefu alfajiri ya leo, lakini hatukupata hata mmoja.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015 zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kuwa nchi 34 duniani ikiwemo Tanzania zina sheria ya kuzuia kunywa pombe kupita kiasi na kuendesha gari ambazo zikisimamiwa vizuri zinaweza kupunguza vifo vinavyotokana na ajali kwa asilimia 20. Kuanzia kipindi hiko adhabu mbalimbali zimekuwa zikitolewa ikiwemo kunyang'anywa leseni, kufikishwa mahakamani na wengine kushushwa daraja katika viwango vya uendeshaji magari. Sasa ni mwaka 2023. Juhudi zimeendelea kuchukuliwa ili kupunguza ajali za barabarani zinazotokana na ulevi.
Hichi kipimo kwa maana hii alcohol test ina sifa zote. Ukiwa umekunywa pombe hata jana saa 10 jioni, basi hiki utapatikana tu kiwango cha pombe ndani ya kifaa hiki. Lakini pia wewe dereva wa magari ya abiria huruhusiwi kuendesha gari ukiwa umekunywa pombe, hata ile harufu tu.
Ni katika stendi ya mabasi Nyegezi jijini Mwanza, jeshi la polisi limefanya upimaji wa vilevi kwa madereva 35 wa mabasi yaendayo mikoani. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani jijini Mwanza, Sundayibrahim, ametoa ufafanuzi juu ya operesheni hiyo.
Kama mlivyoona, vipima ulevi tunavyo, sio kwa leo tu, kwa maana viko siku zote. Tumepima madereva takriban madereva kama 35 kwenye mabasi ya masafa marefu alfajiri ya leo, lakini hatukupata hata mmoja. Tumejitahidi kupima ulevi lakini hatukupata dereva hata mmoja mwenye dalili yoyote ni ulevi. Kwa hiyo madereva pia naye pia wana uelewa wa hilo, tunawapongeza pia kwa sababu hatujabaini yoyote. Tumefanya ukaguzi wa kushtukiza lakini madereva wako safi. Kwa pia madereva wengi asilimia kubwa wameshakuwa na uelewa wa kujua madhara ya ulevi. Abiria wanaoshabikia mwendokasi of course anakuwa hana uelewa wa kufahamu makosa hatarishi ambayo yanaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo abiria wa namna hiyo tunapaswa tumuelimishe tu, tumfikie kwa sababu jukumu hili ni la kwetu sote. Abiria mwingine anapoona mwenzake anashabikia hivyo, tuwe wepesi sana kumsaidia, kumuelimisha. Inawezekana hafahamu madhara ya ushabiki huu ambayo unaweza kusababisha lolote likatokea madhara ya ajali. Madhara ya ajali kila mmoja anayafahamu. Kama hujapoteza kifo basi unapata mivunjiko, majeraha makubwa ambayo kimsingi unaacha familia ikiwa inateseka. Kwa hiyo tunapaswa tumuelimishe tu kufahamu kwamba sio jukumu lake. Lakini tukimfahamu, tukamfikia, tukafahamu kwamba na yeye anahusika, atahusika kwenye swala la uhalifu pia, sababu amechangia pia. Ni mshiriki wa kosa, lakini kufahamu yale makosa hatarishi na maeneo ambayo ni utelezi ambayo yanaweza kusababishia ajali. Kwa hiyo dereva anatakiwa ajionye kwanza anapokuwa yuko kwenye usukani, kuhakikisha kwamba anabeba roho za watu kwa kuendesha kwa utulivu bila haraka haraka. Unaona, ukiwa huna haraka haraka uhakikishe kwamba, na ndio maana raha ya safari ni kufika salama, sio kuwahi kufika. Narudia, raha ya safari ni kufika salama, sio madam tu kuwahi kufika.
Sambamba na hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilibroadmutafungwa amesema amejipanga kuhakikisha abiria wanakuwa katika hali ya ulinzi na usalama.
Katika kipindi hiki tunachokwenda kumaliza mwaka 2023, tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba abiria wote wanaingia, wanatoka katika mkoa wa Mwanza na wanaendelea kuwepo katika mkoa wa Mwanza katika hali ya usalama na ulinzi wa kutosha. Tumejipanga hivyo kwa kuongeza checkpoint nyingi tu barabarani ambazo kaguzi mbalimbali zitakuwa zikiendelea zinazolenga kuangalia makosa ya usalama barabarani na usalama wa magari kwa ujumla. Lakini hali kadhalika tumeongeza highway traffic patrol barabarani kuhakikisha kwamba kila gari linaweza kufikiwa linalotembea barabarani, dereva yote anaweza kufikiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, yule aliyevunja sheria. Lakini achilia mbali haya yote, tunawaomba wananchi katika kipindi hiki watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi wanapoona askari wetu wako mitaani wanafanya kazi hizi ambazo nyingi zitakuwa za uelimishaji, nyingi zitakuwa za kioperation kwa kukamata makosa mbalimbali. Watusaidie kutupa taarifa, sio kuficha wahalifu wa barabarani. Narudia, watusaidie kutupatia taarifa ya wavunjifu wa sheria wa barabarani, si kuwaficha wahalifu wa barabarani. Hiyo ni kwa upande wa usalama barabarani. Lakini katika kipindi hiki tunachokwenda kumaliza mwaka, pia kwa makosa matukio mengine haya ya kijinai, jeshi la polisi limekwisha anza operation za kuhakikisha kwamba Mwanza wanakuwepo watu wema tu. Operation za nguvu zinaendelea Kwa kuwakamata vibaka, kwa kuwakamata wavunjaji, kwa kuwakamata wahalifu wa aina yoyote. Operation kali zimekwisha anza katika mkoa huu. Wananchi pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu popote pale walipo, ili mwaka huu uweze kuisha mkoa ukiwa salama kama ambavyo mwaka umeanza mkoa ukiwa salama na umeendelea mkoa ukiwa salama. Vivyo hivyo tumeongeza doria za magari na tumeongeza pia uelimishaji kwa wananchi na kwa kuwashirikisha kupitia mpango wa ushirikishwaji wa jamii kwa kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi. Ni jana tu tulikuwa maeneo ya Buhongwa hapa, tumetoka jana saa 12 jioni ambapo tumepewa taarifa nyingi za kutosha za kufanyiwa kazi, na ndio maana unaona niko na operation officer wa mkoa na maafisa wengine kadhaa hapa. Hao wote wamekesha kazini katika kuhakikisha kwamba Buhongwa na maeneo mengine yanakuwa salama. Kwa hiyo wananchi wafanye shughuli zao bila wasiwasi wowote, kwa sababu Mwanza tunataka mtu afanye shughuli zote za kibiashara, za shughuli zote za kwake pasipokuwa na hofu ya uhalifu.
Nao madereva wameomba elimu hiyo isiishie kwenye vituo vya mabasi bali ifikishwe kwa umma, kwani ajali nyingine husababishwa na watembea kwa miguu. Hii ni kutokana na elimu ndogo ya matumizi ya barabara.
Tuepuke na ulevi, sio lazima ulevi. Unaruhusiwa kulewa baada ya kumaliza kazi ya safari. Unaruhusiwa kujipongeza, lakini usizidishe kiasi kwamba ukijua kesho unaweza kuamka. Lakini vile vile tunaomba vile vile serikali hii, sio kwa upande wa madereva tu ndio kusema kwamba wanasababisha ajali. Somo hili lipelekwe mpaka kwa watembea kwa miguu, watangaziwe, waelimishwe, kwa sababu kuna watembea kwa miguu wengine wanakiuka sheria kwa sababu anaona gari iko mbali, anataka alazimishe kuforce kupita, au wakati mwingine anapita kwa kutembea kwa kulinga. Huwezi ukajua kile chombo kinachokuja kiko salama au hakiko salama. Kwa hiyo tunaomba serikali itoe somo hili kwa watu wote, watembea kwa miguu, wenye vyombo vya usafiri vya baskeli, nao vile vile waambiwe, sio kwa madereva wa magari tu. Kwa hiyo tunaomba serikali hii jambo isomeshe kwa watu wote, hata madarasani vile vile wafundishwe.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.